Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameiomba serikali yake kufikiria uwezekano wa kuzuia ugavi wa malighafi za kimkakati kama vile uranium, titani au nickel katika masoko ya kigeni, lakini si kutokana na madhara kwa nchi hiyo. Na pia utasikia taarifa ya Iran kukana kusafirisha makombora ya balistiki kwa mujibu wa madai kutoka Magharibi, hasa Amerika na washirika wake, ambapo wamedai ya kwamba nchi hiyo imesafirisha makombora hayo kwenda huko nchini Urusi, ambapo Irani imesema ya kwamba kwa akili ya uongo kabisa Amerika na washirika wake wameamua kuidhinisha kitu ambacho siyo halali. Basi karibu sana katika undani wa ripoti hizi na utasikia mengi zaidi kuhusu kile ambacho pia Putin amesema ya kwamba sasa na yeye anafikiria kuweka vikwazo kwa nchi nyingi ambazo zinategemea mapato yake kwa ajili pia kuendesha mambo ya kiuchumi kwa nchi zingine ulimwenguni. Na pia utasikia taarifa ya Iran ya kuzishutumu nchi za Magharibi ya kwamba zimeidhinisha taarifa ya uongo ambayo bado haina uthibitisho wowote. Na pia unaweza ukajipatia matukio mengi sana ya kivita hasa kutoka mstari wa mbele huko Kursk na maeneo mengine huko nchini Ukraini ambako vikosi vya Urusi na Ukraini vimekuwa vikipigana kila siku kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko unaweza ukanitumia kiasi cha shilingi 1,000 kama pia kigezo cha kujiunga moja kwa moja na grupu letu la WhatsApp kupitia nambari ya Tigo Pesa. Basi unaweza ukakamilisha mwamala huo kupitia hiyo nambari ya 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana muda wote utakapowiwa kujipatia matukio hayo moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp kwenye grupu letu la WhatsApp. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameiomba serikali kufikiria uwezekano wa kuzuia ugavi wa malighafi za kimkakati kama vile uranium, titan au nikeli katika masoko ya kigeni, lakini si kutokana na madhara kwa nchi hiyo ya Urusi. Wanazuia vifaa kadhaa kwetu, naam, labda pia tunapaswa kuwawekea vizuizi fulani, Putin amesema kwenye mkutano na serikali siku ya jana Septemba 11. Alisema hiyo inahusu bidhaa za aina fulani ambazo pia Urusi hutoa kwenye soko la ulimwengu kwa wingi. Urani, titan, nickel, tusifanye chochote kwa hasara yetu wenyewe, Putin alinukuliwa hivyo. Na pia rais huyo alisisitiza kuwa serikali inapaswa kufikiria kuhusu vikwazo fulani dhidi ya vifaa kwenye soko la nje vya hivi na bidhaa nyingine kadhaa. Mkuu huyo wa nchi amekumbusha kwamba Urusi ni miongoni mwa viongozi wa kimataifa katika swala akiba ya malighafi ya kimkakati na inachangia karibu asilimia 22 ya gesi asilia na karibu asilimia 23 ya dhahabu na karibu asilimia 55 ya almas, ambapo pia katika baadhi ya nchi akiba ya kimkakati inaundwa na baadhi ya hatua nyingine zinachukuliwa kwa ujumla. Kama hiyo haitadhuru, basi tunaweza kufikiri, au sisemi ya kwamba hiyo inahitaji kufanywa kesho, lakini inapaswa kufikiria juu ya vizuizi fulani kwa vifaa kwenye soko la nje, sio tu ya bidhaa alizotaja, lakini pia na zingine. Rais alisema hatazungumza kwa kina kuhusu sababu za uamuzi huo. Nadhani wafanyakazi wenzangu serikalini wanaelewa kikamilifu muhimu wa aina hizo za malighafi za Urusi nilizozitaja. Jambo hilo pia lilinihangaisha sana, uranium, titani, nickel, lakini pia kuwa wengine aina muhimu za malighafi, alisema hivyo Rais Vladimir Putin. Na pia Irani imekana madai ya makombora ya kwamba imepeleka makombora hayo nchini Urusi, ikidai wanafanya kwa akili ya uongo. Waziri wa mambo ya nje wa Tehran amesema hivyo juu ya taarifa hiyo. Irani haikuipatia Urusi makombora ya ballistic licha ya kile ya madai kutoka Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Irani wa kuitwa Abbas Araghchi alisema hivyo, kwani pia siku ya Jumanne Marekani na washirika wake waliidhinisha ndege ya kitaifa ya Iran juu ya madai ya usafirishaji wa makombora kwenda huko nchini Urusi. Na ukumbusha pia matukio mengi zaidi ya kivita unao nafasi ya kujipatia kupitia grupu la WhatsApp kupitia nambari ya 0679619650, yani 0679619650.
Kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 basi unaweza ukajiunga moja kwa moja na grupu letu hilo la WhatsApp kulipia matukio mengi kutoka mstari wa mbele ambayo kwa mujibu wa jukwaa letu pendwa la YouTube mengine pia imekuwa vigumu kuyaweka hapa, hivyo basi unajipatia kwa njia ya WhatsApp mbashara kabisa kutoka huko mstari wa mbele. Inakumbukwa Marekani ilitangaza hatua dhidi ya Iran Air na kampuni kadhaa za usafirishaji wa meli za Iran na Urusi baada ya katibu wa jimbo Antony Blinken kushutumu vyombo hivyo kwa kusafirisha makombora ya masafa mafupi ya Fath 360 kwenda Urusi, huku pia Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zilifuata mkondo huo kwa kufutilia mbali makubaliano ya pande mbili yanayoiruhusu Iran Air kuingia katika anga yake na kwa kuidhinisha kampuni za Urusi na Iran, vyombo na watu binafsi wanaodaiwa kuhusika katika biashara ya makombora. Katika chapisho mnamo siku ya Jumatano, Araghchi alisema kuwa Marekani na washirika wake walikuwa wakitenda kwa akili ya uongo na mantiki ya uongo. Irani haijawasilisha makombora ya balistiki nchini Urusi, aliandika. Wasafisha watu wanapaswa kujiuliza, Irani inawezaje kufanya na eti kuuza silaha ngumu, alihoji hivyo waziri huyo. Vikwazo sio suluhisho, lakini sehemu ya shida, alimaliza kwa kusema hivyo. Amerika imeiwekea Irani vikwazo tangu mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979 na orodha nyeusi ya kiuchumi ya Washington sasa ikiwa ni pamoja na karibu watu 5,000 wa Irani na vyombo. Vikwazo hivyo pia vilifunikwa tu na vile vilivyowekewa Urusi na havijaizuia Iran kuunda sekta ya silaha za ndani zinazoendelezwa. Mfumo wa Fath 360 ambao una umbali wa karibu kilomita 120 na unaweza kufukuzwa kutoka kwenye mtambo wa kuendesha magari sawa na mfumo wa Marekani wa HIMARS uliozinduliwa katika maonyesho ya kijeshi mnamo Aprili ya mwaka 2022. Araghchi sio afisa wa kwanza wa Iran kukataa kusambaza makombora hayo nchini Urusi. Hakuna kombora lililotumwa Urusi na madai hayo ni aina ya vita vya kisaikolojia. Kamanda mwandamizi wa jeshi kutoka Iran wa kuitwa Fazlollah Nozari aliviambia vyombo vya habari vya huko Iran siku ya Jumatatu. Tunakataa kwa dhati madai ya jukumu la Iran katika kusafirisha silaha kwenda upande mmoja wa vita. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran wa kuitwa Nasser Kanaani aliwaambia waandishi wa habari baadaye siku hiyo hiyo, akimaanisha mzozo wa Ukraini, washtaki wa Iran ndio ambao ni miongoni mwa wauzaji wakubwa wa silaha katika upande mmoja wa vita. Msemaji wa ikulu kutoka huko nchini Urusi wa kuitwa Dmitry Peskov, yeye pia akukataa mashtaka yaliyotolewa wazi. Alidai ya kwamba wameona ripoti hiyo na sio kila wakati ya kwamba habari za aina hiyo ni za kweli. Aliliambia shirika la habari la RIA Novosti siku ya Jumatatu akidai kuwa Iran ni mshirika wao muhimu na wataendeleza uhusiano wao wa kibiashara na kiuchumi ikiwa ni pamoja na maeneo nyeti zaidi, na wataendelea kufanya hivyo kwa maslahi ya watu wa nchi zao mbili. Dmitry Peskov aliongeza hivyo juu ya taarifa hiyo kujibia swala la kwamba je, ni tayari makombora hayo yamewasili katika nchi hiyo au la. Basi asante sana kwa muda huu na mwisho pia wa ripoti hii, na karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi hapa hapa kwenye chimbo la habari za kimataifa JMTV.